Changamoto ambayo naiona kwenye swala la ufugaji nyuki au kwenye sekta ya ufugaji nyuki, bado watu wengi hawajawa tayari kuendana na mabadiliko, kwamba watu wamezoea kutumia vifungashio ambavyo sio sahihi, lakini tumekuwa tukiwapa elimu mara kwa mara
Mm. Vifungashio kwa maana.
kwenye kupack asali,
Aha, sasa hapo unazungumzia kwenye zile bidhaa zinazozalishwa.
packaging. Ndio, amezalisha asali yake vizuri, ipo kwenye hali ya ubora, lakini namna anavyoifungasha ile asali na kuipeleka sokoni, bado watu wengi hawajakubaliana na mabadiliko ya kutumia vifaa ambavyo ni vipya au vyombo ambavyo havijatumika.
Okay.
Unakuta wengi wanapaki kwenye chupa ambazo sio sahihi au kwenye madumu ambayo sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo hii inapelekea kuharibu ule ubora wa asali. Kwa maana unakuta asali inaanza kuonekana ina chembe chembe lete pengine za mafuta au pengine za hata saa nyingine pombe kali au na vitu ambavyo sio sahihi kulingana na kile kifungashio ambacho alihifadhia, kwa sababu kwa asili asali huwa ina tabia ya kufyonza harufu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa maana sasa anavyokuwa anafanya vile inapelekea kuharibu ubora wa asali. Unakuta watu wanasema asali ya sehemu fulani ni mbaya, kumbe ni kutokana na namna ya ufungashaji wa ile asali. Lakini changamoto nyingine ambayo inakuwepo,
Sasa hapo umezungumzia kwenye hatua ya mwisho ile, sasa kwenye tayari mazao yameshazalishwa, kwenye uchakataji huku.
ndio kwenye uchakataji napo kuna baadhi ya wafugaji katika kuichakata ile asali anatumia vifaa ambavyo sio sahihi.
Mm.
Tuseme kwa mfano kwenye uchujaji wa asali unakuta wanatumia neti ambayo pengine ilishawekewa madawa, kwa moja kwa moja inaharibu ubora wa ile asali kuanzia inavyochujwa pale, inaanza kupoteza test yake au tuseme inaanza kupoteza ubora wake.
Mm.
Kwa hiyo nitoe hamasa au nitoe rahi kwa wafugaji ambao wanachakata mazao ya nyuki kuhakikisha kwamba wanatumia vifaa ambavyo ni visafi, lakini pia vifaa ambavyo ni sahihi ili kulinda ubora au thamani ya mazao ya nyuki ambayo yanakuwa yanazalishwa kutoka kuanzia kule shambani mpaka linamfikia mlaji, lakini mpaka linafika hata kwa yule mlaji wa mwisho kabisa.
Mm.
Ndio.
Hii elimu pia kwenye hayo maadhimisho itakuwa inatolewa. Nimekuwa nikiona sana TFS mna pia moja kati ya elimu ambayo mmekuwa mkiitoa, mnahamasisha kwamba hii mizinga ya kisasa, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Mnahamasisha sana hii mizinga ya kisasa, labda na pengine na leo uweze kuizungumzia kidogo hii mizinga ya kisasa inaweza ikawa na faida gani, kwa sababu tunaona bado kuna wengine wafugaji wa nyuki lakini bado wanaendelea na hii mizinga ya kawaida tu.
Asante. Faida ya kutumia mizinga ya kisasa, cha kwanza kabisa ni rafiki kwa mazingira, kwa sababu unapotumia huu mzinga wa kisasa hutahitaji kila mwaka kukata mti aidha kutengeneza gome la tundikia kwa ajili ya kuwa kama mzinga.
Mm.
Lakini unapotumia huu mzinga wa kisasa, basi una uhakika kwanza ni mzinga wa muda mrefu. Kwa maana moja kwa moja hautahitaji kukata miti au kuharibu mazingira kwa njia yoyote ile.
Mm.
Tuseme faida moja hapo ndo hiyo, kwanza ni rafiki wa mazingira, lakini pia hii mizinga ya kisasa ni rahisi katika utendaji kazi, kwa sababu unavyovuna hutatumia nguvu nyingi kama unavyokuwa umetumia mzinga wa gome au mzinga wa gogo. Wenyewe ni rahisi kwa sababu utaweza kukata sega lako la asali kwa urahisi zaidi na uzuri.
Tumezungumzia zaidi kwenye upande wa chakula, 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 nyuki kama dawa.
Ndio.
Hii nyuki kama dawa nayo ikoje?
Nyuki kama dawa huwa ile sumu ya nyuki, sumu ya nyuki ambayo inazalishwa na nyuki inakuwa mara nyingi imekaa kwenye, anakuambia sumu ya nyuki inahifadhiwa ndani ya mfuko maalum kwenye mwili wa nyuki kibarua, lakini anaitoa nje kwa kutumia mwiba, kwa kuuma.
Mm. Mhm. Mm, mm. Mhm.
Anavyokuuma pale anakuachia ile sumu.
Mm.
Kwa moja kwa moja ile sumu kwako wewe ni kinga, tuseme pengine inaweza kukukinga na malaria au ugonjwa mwingine ambao vile virutubisho vilivyopo ndani ya sumu.
Inakukinga na hayo magonjwa.
Ndio.
Okay.
Anakuambia nyuki kibarua mchanga anakuwa na sumu kidogo, na jinsi anavyokuwa sumu yake inaenda inaongezeka. Alafu akifikia umri wa siku 18 ile sumu haiongezeki tena, na huu ndio umri wa ulinzi wa ndani na nje ya mzinga.
Sasa kabla hujaendelea, siku moja nishawahi kufika Singida, sehemu moja wanakiita kijiji cha nyuki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo hapo unapafahamu?
Napafahamu.
Kijiji cha nyuki. Sasa kwa tumetembelea pale, tuenda kwa shughuli fulani, tukatembelea tembelea jinsi wanavyochakata nyuki na nini.
Ndio.
Wakatuambia sasa kuna ile kung'atishwa, sijui kung'atishwa nyuki kwamba atatukinga na magonjwa mbalimbali na nini, na mimi nikawa nimeng'atishwa.
Ndio.
Sasa unapong'atishwa yule nyuki anakukinga kwa muda gani? Yaani na ni magonjwa gani? Kwa sababu na mimi nilipata mkumbo tu pale, lakini tulipewa elimu kidogo kwa sababu ya muda na nini na nini. Ili na mwananchi ambaye anasikiza sasa hivi aweze kujua, je, pia na hiyo huduma itakuwa inapatikana hapo kesho?
Ya kuumishwa nyuki. Kwa sababu kuna ziara, wanatoka pale, wanatembelea mashamba ya wafugaji. Kuna ziara ambayo inaitwa nyuki safari.
Okay.
Kwa hiyo kule watafika kwenye maeneo ya ufugaji au sehemu ambapo kuna nyuki.
Aha. Oh.
Kwa hiyo kama utahitaji unaweza kuumishwa.
Unaweza kupata umuhimu sasa, na yule ambaye hakufanya hicho kitu ambacho mimi nilifanya aweze kujua kwa nini afanye hivyo.
Ni kinga kama ambavyo tuseme ni kama chanjo ya kukuzuia au kukukinga kupata maradhi nyemelezi, kwa mfano kama malaria, homa. Kwa hiyo
Inakaa kwa muda gani hiyo? Maana ni kweli na muda sijaumwa malaria mimi. Inakaa kwa muda gani?
muda maalum siwezi nikasema kwamba ni ndani ya mwaka au miaka mingapi, lakini inakukinga.
Okay. Ni kinga ya Aha.
Yes, of course.
Sawa, nafikiri tumalizie malizie, lakini tumesaliwa na dakika kama 10 hivi kwa yale ambayo atakuwa yamebakia hapa.
Ndio.
Swaiba, tupo na Linda Shio, yeye ni mhifadhi kutoka wakala wa huduma za misitu TFS wilaya ya Sikonge, ambaye pia ni mwakilishi TFS kanda ya Magharibi. Kwa yale ambayo hatukuyagusia sasa, tuyagusie kwa hizi dakika 10 kutoka kwako.
Asante. Hapa labda kwa kifupi niongelee mazao yanayotokana na nyuki na matumizi yake. Ya kwanza kabisa ni asali, ambayo asali hii inatengenezwa na nyuki kwa ajili ya chakula cha akiba. Yaani ile asali nyuki anavyoitengeneza, anaitengeneza kama chakula chake yeye kipindi cha ambacho kuna njaa. Kwa hiyo ni akiba yake anaiwekeza. Kwa hiyo sisi tunavyoivuna ni kama vile tunafanya robbing ya.
Tunampokonya.
Lakini ile asali inatokana na maji matamu ambayo nyuki anakuwa anaichukua kutoka kwenye mimea au kwenye maua. Wakati nyuki anapokusanya maji haya matamu yanakuwa na sukari. Kwa hiyo ndo anaenda kuyatumia kwa ajili ya kutengeneza hiyo asali. Na asali pia huwa inatofautiana rangi kulingana na mimea ambayo nyuki anakuwa ameitembelea, kwamba kuna kipindi utaiona asali inakuwa kama ina rangi ya goldi, lakini kuna kipindi utaiona ni nyeusi. Yaani ile inatofautiana kwa sababu ya mimea ambayo nyuki anakuwa ameitembelea.
Basi wengine huwa tunakalili tukiona asali nyekundu nasema asali kama ina weusi hii ndo nzuri. Kumbe wewe ni mabadiliko tu.
Ndio, na matumizi yake ni inatumika nyumbani kama lishe au chakula, lakini inatumika pia kama dawa, na moja kwa moja hii ni sehemu ya kujiingizia kipato kwa mfugaji nyuki.
Aha.
Aya, zao lingine la nyuki ni nta ambayo inaitwa beeswax, na hii pia inatokana na baada ya kukamua asali, yale makapi ndio yanayotengeneza nta. Na nta ina matumizi mengi. Mojawapo ni inatumika kwenye kutengeneza hizi plastic, lakini inatumika kwenye kutengeneza mishumaa, inatumika kwenye kutengeneza sabuni, vipodozi na vitu vingine. Zao lingine la nyuki ni chavua au pollen.
Kwenye vipodozi sasa hapo turudi kidogo.
Ndio.
Kwenye vipodozi hapo inafanyaje mpaka ende tena viwandani ikafanyaje sijui ikachakatwe na nini ndio inarejea kwa ajili ya vipodozi?
Yeah. Ndio.
Aha, tuendelee.
Yeah. Na kwenye chavua hii, chavua inatoka kwenye mimea ambayo nyuki amekuwa ameitembelea, na ni mojawapo ya chakula ambacho kinampatia nyuki protini. Nyuki anaikusanya chavua anapotembelea mimea hiyo, na hii chavua inakuwa imejishikiza kwenye miguu ya nyuki anapokuwa anaenda kwenye mzinga wake au kwenye makazi yake. Na matumizi yake, chavua inatumika kama chakula, tuseme ni protini kama ambavyo tumesema ni protini, lakini pia chavua hii ina faida nyingi ambayo wengi wamekuwa wamesema inaleta appetite ya kula, ndo mojawapo ya faida zake.
Labda pengine mtu anaweza kawa na shida, hana hamu ya kula Akitumia hiyo inasaidia.
Ndiyo, inamsaidia. Yeah, kwa sababu ina virutubisho vya vitamin A na B pamoja na madini mbalimbali. Kwa hiyo
Na chavua yenyewe si inakuwa iko tayari tayari, na maana ikitoka huko yenyewe ni kuliwa tu.
kuna namna ya kuivuna ambayo Inakula, yani haina haja ya kupitishwa tena kiwandani.
Sijui wapi wapi. Ipo kama chenga chenga hivi.
Hapana. Ndio hiyo hiyo.
Aha, niko vizuri.
Na faida zake ndio hiyo, inaongeza hamu ya kula, lakini inaponyesha misokoto ya tumbo. Kuna mtu anaweza kuwa anasikia tumbo kama linasokota, lakini inasaidia mwili kukua kwa sababu tumesema ni protini hiyo. Lakini kwenye nywele inakuza nywele na uwezo wa kukuza nywele, kwa hiyo inaweza ikatumika pia kama ingredients kwenye shampoo au kwenye steaming, na mwingine anaweza kuitumia natural.
Ukiweka mule unatumia kwenye nywele zako. Nywele zinakuwa ziko hatari.
Ehe. Ndio.
Sawa.
Lakini kwa vile tumesema pia ina vitamin, inaongeza uwezo wa kuona, kwa hiyo ina faida pia kwenye macho na ina uwezo wa kutibu magonjwa ya moyo. Na pia inasaidia mzunguko wa damu mwilini unakuwa rahisi na mwepesi. Alafu pia inatoa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, kwa hiyo chavua ni ya muhimu. Lakini pia ina uwezo wa kutibu magonjwa ya kiume kama vile ngiri, chavua hiyo, yeah. Na zao lingine la nne la nyuki ambalo nitaliongelea kwa kifupi ni gundi ya nyuki, propolis. Hii gundi ya nyuki ni tuseme ni lile zao ambalo linatokana na utomvu wa miti. Yeah. Nyuki anatumia zao hili kwa ajili ya kujaza nafasi. Tuseme kwenye mzinga wake kukiwa kuna nafasi ambayo ipo, nyuki anaweza kutumia hii gundi kuziba ile nafasi kwa sababu ya kuzuia upepo, kuzuia baridi na wadudu wengine kuingia. Kwa hiyo nyuki huwa anaitumia hii gundi kuziba hizo nafasi. Naomba nitumie pia nafasi hii kuhamasisha wadau au watu mbalimbali waliopo Tabora kufuga nyuki, kuunda vikundi vya ufugaji wa nyuki, kwa sababu nyuki tumeona faida zake kama hizo hapo, kutokana na mazao atakayozalisha basi utajiingizia kipato. Lakini pia tumeona nyuki ni rafiki wa mazingira, utahakikisha kwamba mazingira yapo katika hali nzuri. Ndio.
Sasa hapa hii iweke clear kidogo, inakuwa imekaaje? Maana kuna Swaiba hapa anasema jamani, anasema anaitwa Mpasa Malema Yakobo, anatokea Chabuto, anasema sasa kwa hiyo tuwachokoze nyuki ili tuumwe tupate kinga ya mwili.
Hapana.
Jamani, jamani, sisi tuliumishwa na wataalamu. Ama hii inakuwaje? Wewe mwenyewe utuambie hapa Linda.
Asiwachokoze nyuki.
Wamuume alindwe na maradhi.
Nyuki ni hatari, nyuki ni hatari. Kwa kujiumisha kama ambavyo uliumishwa wewe na mtaalam, basi ifanyike hivyo hivyo, lakini mtu asije kwenda kuchokoza mzinga.
Yeye mwenyewe.
Ni hatari sana, ni hatari. Na pia tuhakikishe kwamba hata watoto wasije wakafanya kitu kama hicho. Nyuki wakikuzuru kwa wingi, basi inaweza ikapelekea athari kubwa sana.
Shida ya.
Ndio.
Anaitwa Simbila Shija kutokea Ndala, anasema amefaidika sana leo dada na kutuelimisha kuhusiana na nyuki. Mazao hayo pia ya nyuki, lakini pia Maisha Mbashara binafsi mgeni amemwelewa vizuri. Yeye anataka tukujua kwamba hivyo vifungashio wanavyozungumzia, madam au vya plastiki mkulima na vipa, okay. Sasa hapa kwenye vifungashio tena kwa TFS nyie mnashauri tu ama pia na vifungashio mnajua namna gani vinavyopatikana?
Ndio. Vifungashio vinapatikana. Kwa mfano hapa Tabora kuna maduka ya Jambo Plastic au hata madukani vinauzwa, vipo vifungashio ambavyo ni vipya. Kama ni kopo la lita 1 au dumu la lita 5 au la lita 20 hapo yanapatikana kwenye maduka vinauzwa.
Sawa, tumalizie hizi dakika kama 2.5, nyuki na uchumi wa mtu sasa.
Ndio. Nyuki na uchumi wa mtu, moja kwa moja nilisema kwamba ni shughuli ya kujiingizia kipato. Mfugaji anapoamua kufuga nyuki na akaamua kuzingatia ile kalenda ya ufugaji nyuki kwamba kipindi hiki natakiwa nikasafishe mizinga, natakiwa nikakague, nikafanye nini, mwisho wa siku atapata kitu ambacho kina manufaa au kina faida, kwa maana kwamba mazao atakayozalisha yatakuwa ni mengi, na hivyo moja kwa moja atauza kwa bei ambayo itakuwa ni nzuri na uchumi wake utakuwa umekua.